Waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wakuu wa idara, kamati ya ulinzi na usalama, habarini za asubuhi. Kwa majina naitwa Bryson Peter Mwanzalila, natokea chama cha ACT Wazalendo, lakini hapa nimesimama kwa niaba ya vyama vingine vya upinzani, mimi nikiwemo. Tuko hapa kueleza machache kwa nafasi yetu, kwa namna ambavyo tunaifahamu wilaya ya Lushoto. Cha kwanza ambacho tungependa kukieleza kwenye baraza hili, moja ni uboreshwaji wa mamlaka ya mji mdogo.
Namba tatu,
Tunafahamu hili swala limekuwa likifanyiwa vikao kwenye kamati husika, kamati ya fedha, uongozi na mipango. Nafahamu walikuwa na vikao vyao kwa ajili ya kuhakikisha hili jambo linaendaje, lakini sasa tunalitupa kwenu kama waheshimiwa madiwani kuhakikisha na nyinyi mnalipush kwenye kabrasha. Tumeliona kwamba limewasilishwa leo, kwa namna gani mtakavyoweza kuchangia, basi na sisi tunawapa kama nguvu kwa nafasi yenu kama madiwani, kama mnapenda, kama kwa nafasi yenu, kipindi hiki ambacho nyinyi mko ni wakati wa kujivunia kwamba mliweza kufanyaje ili mamlaka ya mji mdogo iweze kufika mahali ambapo kwa wenzetu ishafika wilaya zingine.
kwa ukurasa kuona kwamba kama kuna marekebisho yoyote.
Jambo la pili ambalo tunaliwasilisha kwenu katika pita pita yetu katika halmashauri hii ya wilaya ya Lushoto na halmashauri ya Bumbuli, kuna mahali tumeona kuna viongozi wa kuchaguliwa ambao walichaguliwa katika vijiji. Ukifika mahali hapo kumtafuta kiongozi wa namna hiyo, humpati aliyechaguliwa, unaambiwa yupo aliyekaimishwa nafasi yake. Hiyo rekodi tunazo. Amekaimishwa na nani? Amekaimishwa na chama tawala CCM. Wananchi wengi wanalalamika, kiongozi tuliyomchagua sisi amejiuzuru au amefariki au ameamua tu kuondoka kwa sababu zake binafsi. Inawezekana alitarajia maslahi ameyakosa, kwa hiyo ameamua kukaa pembeni. Unakuta amekaimishwa mtu. Tutahitaji kupata ufafanuzi wa majibu kutoka kwa wasimamizi wa uchaguzi katika ngazi hizo, hasa kuanzia ngazi ya jimbo. Watupe ufafanuzi. Je, kuna utaratibu wa kumkaimisha mtu aliyechaguliwa na wananchi kutoka chama kimoja akaimu nafasi hiyo ya mtu aliyefariki au kujiuzuru? Na ni wengi wanalalamika wananchi. La tatu, tuwapongeze. Tulikuwa tukipita pale soko, kwa kweli ilikuwa kama pagari, tuseme kwa maneno hayo, soko ilikuwa halitupi picha halisi kwamba hii ni wilaya Kongwe. Kiukweli ukiwa nje ya wilaya hii, watu wengi wanaona wilaya hii inavuma sana, lakini anapofika sokoni anaangalia anasema hii kweli ni wilaya ambayo inavuma huko nje. Lakini tumeliona hili, tunawapongeza kwamba basi hata maeneo mengine ambayo bado yanahitaji kufanyiwa marekebisho yafanyiwe ili angalau tufananie na namna ambavyo tunavuma nje za wilaya zingine huko. Wanapoitazama wilaya, wanapoisikia wilaya katika maeneo hayo, basi waone kwamba kumbe kweli inafanania na kuvuma kwake. Sio maendeleo yako chini, lakini inavuma tu kwamba wilaya ya Lushoto ni wilaya Kongwe. Hayo ilikuwa ni jambo la pili. Jambo la tatu la mwisho,
Hilo ni la nne mzee.
sawa, la mwisho ambalo tunataka tulizungumzie ni kuhusu gulio. Kwa kweli gulio bado kuna changamoto. Ukienda kipindi cha mvua, kwa mfano kama jana ujuzi, kuna mtu alienda siku ya soko, kwa kweli bado, na ni sura pia ya makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Lushoto. Kwa hiyo ni muhimu pia nalo likaangaliwa, kama mmeanza kufanya marekebisho au tumeanza kufanya marekebisho kama wana Lushoto kupitia watu waliopewa dhamana, basi tuanze kufanya marekebisho pia hata upande wa gulio. Halipendezi kwa kweli, wakati watu wanatandika ni vyakula. Sasa kama kwa mazingira kama inakuwa haipendezi. Asanteni sana.